Habari wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni tena kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona gauni ya shifti ambayo ni pana na imechanganyiwa kama ambavyo iko inaonekana kwenye video hii. Basi tutaanza kukunja gazeti letu mara mbili kama ambavyo niko nakunja hapa. Kisha tutapima shingo upana wa 3.5 na tutashusha inchi 3. Bega la gauni yetu ni inchi 16, kwa ukigawa mara mbili utapata inchi 8, kwa tutaweka alama palipo na 8 na tutaongeza nusu inchi kwa ajili ya kushonia, kwa tutaweka palipo na 8.5. Kisha tutashusha nusu inchi ambayo tutaunga kuja sehemu ya shingo. Tutashusha kwa paletu ambalo ni inchi 8, kisha sehemu hii ya kwapa palipo na inchi 8 tutanyosha mstari ambao itakuwa ni sehemu yetu ya kifua. Kisha kwenye mstari huu wa kifua tutapima bega letu ambapo ni 8.5 ili tuweze kunyosha mstari wetu ungane sehemu ya bega. Baada ya hapo tutapima kifua. Kifua chetu ni 36, ukigawa mara 4 utapata 9.5, kwa tutaweka alama palipo na 9.5. Kisha tutaangalia nusu ya kwapa letu ilipo ili tuweze kutengeneza kwapa. Kisha tutaanza kupima vipimo vyetu vya urefu kutoka begani kuja sehemu ya tumbo ambayo ni 16, kutoka begani kuja sehemu ya hips ambayo ni 23, na kutoka begani kuja kwenye urefu wetu ambao ni 42, na sehemu itakayobaki itakuwa ni kwa ajili ya kushonia. Kisha tutanyosha mstari sehemu ambazo tumeweka alama. Baada ya hapo tutapima tumbo. Tumbo ni 29, ukigawa mara 4 utapata 7.75, kwa tutaweka alama palipo na 7.75. Na kisha tutapima hips. Hips yetu ni 44, ukigawa mara 4 utapata 11. Kwa hiyo tutaweka alama palipo na 11, na baada ya hapo tutakwenda kuunganisha kutoka sehemu ya kifua kuja sehemu ya tumbo na kutoka kwenye tumbo kuja kwenye hips. Baada ya hapo huu urefu kutoka kwenye hips, upana tuliopata tutashuka nao mpaka chini. Baada ya hapo tutapima urefu kutoka begani kuja sehemu ambapo kipande chetu cha katikati kitaishia, ambapo kitaishia kwenye urefu wa 32, kwa tutaweka alama. Baada ya hapo kwa huku pembeni tutakwenda kupunguza inchi 2. Hizi inchi 2 ni kwa ajili ya kitambaa ambacho tunakwenda kuchanganyia kwa pembeni. Kwa tutaanzia sehemu ya kwapani tutapunguza inchi 2, tutashuka mpaka chini. Tumeishia urefu wa kipande cha kati unapoishia. Nitakoleza alama sehemu ya inchi 2 ilipopita. Baada ya hapo kwenye huu mstari wa kifua tutakwenda kunyosha hiyo inchi 2 yetu ilipoishia kuja sehemu ya bega. Baada ya hapo tutaongeza inchi 2 za kushonia. Unaweza kuweka inchi 1.5, sio mbaya, mpaka chini tutaongeza inchi ya kushonia. Kwa hiyo huu mstari wa kati kwa sasa utakuwa hauna kazi, tutaufuta namna hii. Basi tutaanza kukata. Baada ya kukata kipande chetu cha katikati kwa pembeni, sasa tutakwenda kukiachanisha tena. Baada ya kumaliza kukata, hichi ndio kipande chetu kitakachokaa katikati, na hivi viwili ni vipande vyetu vya pembeni ambavyo tutakwenda kuchanganyia na hiki cha katikati, na hiki ni kile tulichokikata ambacho kinakamilisha urefu wa gauni yetu. Okay, hichi ndio kitambaa ambacho kitakaa katikati kwa mbele na kwa nyuma. Hapa kiko mara mbili kama ambavyo mko mnaona hapa. Kwa hiyo tutakunja mara 4, nitakikunja tena. Baada ya kukunja mara 4, tutachukua kipande chetu cha katikati, tutakikunja mara 2 na kisha tutakiweka sehemu hii ili tuweze kukata kipande cha nyuma na cha mbele kwa kutumia hii pattern. Tutaweka alama hii pattern inapoishia. Baada ya hapo tutatoa shingo ya nyuma kwa sababu ya nyuma inatakiwa iwe fupi.
Ukija hiyo nitaangalia
Tutashusha inchi 2 kama ambavyo niko nashusha mimi hapa, na ya mbele tutashusha inchi 6 kwa sababu ya mbele inatakiwa iwe ndefu kidogo.
pale pale weka.
Kwa huku nyuma tutaweka alama sehemu ya zipu ili tuje kuishepu. Baada ya hapo tutakata.
Baada ya hapo tutaweka alama sehemu ya zipu. Tutakata na shingo yetu ya mbele. Baada ya kukata kipande chetu cha mbele cha kati kitaonekana namna hii. Baada ya hapo tutapima sehemu ya kifua kwa nyuma ili tuweze kushape sehemu ya zipu pasiwe na mikunjo mikunjo. Baada ya kushona, hii ni sehemu ya hips na hapa katikati ni sehemu ya tumbo. Kwa hiyo tutapunguza nusu inchi, alafu tutaunga kuja sehemu ya hips, kisha tutaunga kuja sehemu ya kifua. Kwa hiyo hii nusu inchi tutakwenda kuikata. Baada ya kukishape, tukifungua vipande vyetu vya nyuma viwili vitaonekana namna hii. Basi tutakwenda kukata vya pembeni, ambapo tutatumia hichi kitenge. Tutakunja mara nne kama ambavyo niko nakunja mimi hapa. Baada ya hapo, baada ya kukunja mara nne, tutachukua kipande chetu cha pembeni ambapo tutakwenda kuweka alama. Tutakwenda kutoa vipande vinne vya hii pattern, viwili mbele na viwili kwa ajili ya nyuma. Baada ya kuweka alama, tutakwenda kuongeza nusu inchi pembeni kwa ajili ya kuunga kwenye kipande cha katikati. Baada ya hapo, tutakwenda kukata. Baada ya kukata, hivi ndo vipande vyetu viko vinne. Tutakata tena vya chini viwili kwa ajili ya mbele na nyuma. Tutachukua pateni yetu, tutakwenda kuiweka hapa ili tuweze kutoa kipande cha kwanza. Basi tumeshakata kipande kimoja hiki, tutakwenda kutoa cha pili ili kimoja kiwe cha mbele na kingine kiwe cha nyuma. Mkono wetu tumeshakata kama ambavyo mko mnaona hapa. Ni mkono tu mfupi, ni wa kawaida lakini ni mfupi. Baada ya hapo tutaanza kushona, ambapo tutaunga vipande vyetu vya pembeni na kipande cha katikati, na tukiunga itaonekana namna hii. Ngoja niwaonyeshe jinsi ya kushona. Tunapoanza kushona, unaweza kuanzia kwa chini au kwa juu, na utaweka ndani kwa ndani, yani sehemu ya nje ya kitambaa ambacho ni cha katikati na cha pembeni vitaoana kama ambavyo nimevionyesha mimi hapa, na baada ya hapo utashona. Basi baada ya kushona itaonekana kama hivi ambavyo tumepin, na kama ambavyo tumepin huu upande, basi tutashona hivyo na upande wa pili. Baada ya kuunga kipande cha mbele kitaonekana namna hii kama ambavyo mko mnaona, na kwa ndani patakuwa hivi kama ambavyo mnaona hapa. Na vipande vyetu vya nyuma pia tutakwenda kuunga na vya pembeni kama ambavyo tumefanya kipande cha mbele. Baada ya kuunga kipande chetu cha mbele kitaonekana hivi kwa nje, na kwa ndani kitaonekana namna hii. Baada ya hapa tutachukua kipande cha chini, tutakwenda kukiunga kwa chini, kwa tutakwenda kushona hii sehemu kwa nusu inchi. Na baada ya kushona ukifungua itaonekana namna hii. Tutakwenda kuchukua vipande vyetu vya nyuma ambavyo viko viwili. Hiki ni cha kwanza, tutakichukua na cha pili, tutakwenda kuviunga na kuviwekea zipu. Kwa hiyo utaangalia zipu yako inaishia wapi, kisha inapoishia utakwenda kupaunga mpaka chini na utaweka zipu. Na baada ya hapo tutakwenda kuunga kile cha chini kama ambavyo tutaunga cha nyuma, cha mbele, na itaonekana namna hii. Basi baada ya kushona tutakwenda kukatia lining kipande cha nyuma na vipande vya mbele. Kipande cha mbele tumeshakatia lining, kwa tutakwenda kupunguza kwa nyuma nchi ambazo tuliweka za kushonea ambazo ni nchi mbili. Kwa sehemu ya lining tutakwenda kuikata, itakuwa fupi kwa nchi kama 2 au 1.5. Basi tumeshakatia line kama ambavyo mko mnaona hapa kipande chetu cha mbele.
Hatua inayofuata sasa, tutakwenda kugeuza kipande chetu cha mbele ili tuweze kukishona na laini. Na tunapokwenda kuanza kushona, tutaanza kushona shingo, na baada ya kushona shingo tutashona kwa chini. Baada ya hapo tutakwenda kukatia pia laini kipande cha nyuma. Pia tutapunguza sehemu ya lining kama ambavyo tumepunguza kipande cha mbele. Lining pia tumeichana katikati kama ambavyo kipande chetu cha nyuma kimeachana katikati sehemu ya zipu. Kwa hiyo kwa kipande chetu cha nyuma pia tutakipanga vizuri, na baada ya hapo tutakwenda kushona sehemu ya shingo kwa kipande cha kwanza na kipande cha pili, na baada ya hapo tutashona kwa chini. Baada ya kuunga sehemu ya shingo na kwa chini, sehemu ya shingo tutaweka alama sehemu ya zipu, kisha tutakata sehemu ya shingo lakini usikate uzi. Kisha tutakazia sehemu ya shingo na baada ya hapo tutakazia sehemu ya chini ya gauni yetu. Kipande chetu cha mbele pia tutakwenda kukatakata sehemu ya shingo lakini usikate uzi. Hii inasaidia utakaposhona nguo yako isipindepinde sehemu ya shingo au geuzio lisionekane kwa mbele. Baada ya hapo tutakwenda kukazia uzi sehemu ya shingo, na baada ya hapo tutakwenda kukazia uzi sehemu ya chini ya gauni letu. Baada ya hapo tutakwenda kuweka zipu gauni letu kwa kipande cha nyuma. Tumeshaweka zipu kwa kipande chetu cha nyuma, itaonekana namna hii kwa ndani, na tukigeuza kwa nje pataonekana namna hii. Kwa hiyo sehemu ya zipu iko hapa, unaweza ukafungua zipu yako namna hiyo ama ukafunga. Baada ya hapo tutachukua kipande chetu cha gauni cha mbele, tutakwenda kuunga na kipande chetu cha nyuma sehemu ya bega. Tutakwenda kuunga kama ambavyo nawaonyesha hapa. Baada ya kuunga sehemu ya bega kama ambavyo naona tumeshaunga, tutakwenda kuweka mkono wetu. Kwa hiyo tutafungua katikati sehemu ya kwapa mkono wetu tumetengeneza huu mfupi, ni mkono wa shati mfupi. Tutaanzia katikati, tutashona mpaka mwisho, tutarudi tena hapa katikati tutamalizia mpaka mwisho, na upande wa pili tutashona namna hiyo. Baada ya kuunga sehemu ya kwapa pataonekana namna hiyo, na kwa nje patakuwa hivi. Kifuatacho sasa hapa tutakwenda kuunga pembeni. Tutakwenda kugeuza kwa ndani namna hii ili tuweze kushona. Tutakwenda kushonea inchi kama moja hivi, kwa sababu tunataka gauni letu liwe pana pana, kwa utapanga vizuri kama ambavyo niko napanga mimi hapa. Halafu utaanza kushonea hii sehemu mpaka mwisho, na upande wa pili pia utaanzia juu mpaka chini. Baada ya kushona, hili ndo gauni letu. Kama kutakuwa na swali lolote, basi usisite kuuliza, comment hapo chini na comment yako mimi nitaifanyia kazi. Asanteni.